Shombe. Sawa. Mzee samahani, kila siku sisi Jumamosi tumezinguliwa hapa, tena leo wanakuja kutuzingua hapa. Kwa hiyo sisi hatuelewi. Kwa hiyo kila mtu anakuja na maneno yake hao watu hapa. Mara watu tusikia tutajie 200 getini, mara tulipe ushuru wa kuku.
Vitambulisho mnavyo?
Tunavyo, anasema haifanyi kazi kule.
Nani?
Hao hapo sio hapo hapo.
Wapi havifanya kazi? Hebu niambie.
Jumamosi hivi hapa.
Toa juu.
Hivi hapa mheshimiwa.
Toa juu vitambulisho.
Hivi hapa mheshimiwa.
Toa juu wote vitambulisho.
Wote.
Wote toa juu vitambulisho. Haya, mwenye kuku hapa vitambulisho kwa wapi? Wewe simama hapa. Mwenye kuku hapa vitambulisho viko wapi?
Ile changu.
Simama hapa. Mwenye kuku hapa vitambulisho viko wapi?
Ni huyu hapa.
Haya, kama una kitambulisho hapa hapa 20.
Mimi natumia leseni.
Wewe kitambulisho kiko wapi? Leseni. Wewe sio mdogo mdogo wewe.
Nikagua leseni nikawa natumia na huko. Sema endelea kuitumia.
Kweli ni hai leseni yako?
Ndio.
Ni hai?
Ndio.
Haya, watendaji wa halmashauri wako wapi?
Leseni anafanyia ile leseni unafanyia wapi?
Alikagua sema endelea kuitumia kwa sababu nani?
Unafanyia wapi leseni?
Nilikuwa nafanyia kwenye M-Pesa, nikawa nimeanguka mtaji, akasema endelea kuitumia.
Sasa hii ni leseni nyingine, tafuta kitambulisho. Mwenye kitambulisho alete, amuuzie huyu.
Sawa, nitakitafuta lakini alisema endelea kuitumia sasa.
Leseni ni sehemu ile ambayo, sikiliza.
Sikiliza Benjamin.
Leseni ni sehemu ile ambayo unauzia
Naam.
Wewe leseni iko wapi?
Ipo nyumbani.
nyumbani.
Nani, tini namba na tini namba na leseni.
Leseni ni huko huko, sio hapa. Hebu mpatie kitambulisho.
Ipo nyumbani.
Wewe
Nina
Mwenye kitambulisho yuko wapi?
unajua uwe sasa leseni hapa iko wapi?
tini namba na leseni. Nikagua tini namba ile pale, akasema endelea kuitumia hiyo hiyo. Na muda wake huwa hatajaishi. Sasa basi endelea kuitumia hiyo hiyo.
Biashara, leseni inakatiwa kwa
Nakumbuka kipindi nilipo nimekagua.
Wewe mfanya biashara unalipa shilingi ngapi?
sikiliza.
Nilikuwa nalipa 87,500 kwa mwaka watu wangu. Kwa hiyo nilivyoenda nikaenda kwa ajili ya masazi, nimeyumba kibiashara, wakawa wamesimamisha.
Umesikia?
Ndio.
Ile leseni na masharti yake. Ukikata leseni kwa ajili ya duka inaandikwa ni mtaa upi na chumba namba ngapi. Ukitoa zile bidhaa ndani ya duka ukazitoa nje, ni moja kwa moja ni tofauti na masharti ya leseni.
Sasa ndio maana nasema mheshimiwa asemaje?
Kwa hiyo hii na ile ni leseni tofauti. Chukua kitambulisho, tusisumbuliwe.
Nitatafuta kitambulisho.
Wewe Benjamin, sio cha kutafuta.
Naam.
Mtendaji uko wapi? Mtendaji wa kata.
Ipo hapo.
Mtendaji wa kata, Mtendaji, mpe kitambulisho.
Chukua kitambulisho. Ngoja kachukua.
Kachukua kitabu cha Benjamin, chukua wewe biashara.
Sasa 20,000.
Hakuna ushuru aina yote.
Naam.
Sawa?
Ndio.
Ni watendaji, acheni ushuru. Sio wa makadirio, sio nini. Acha.
Getini kule sasa.
Mpaka uje unielimishe mimi kwanza kule.
Na getini sasa.
Nielewe. Na hata hivyo hakuna 200 wala sumni.
Getini ambapo wanataka 200 200. Ndio hizo wanataka 200 200 sasa.
Hakuna, nyie tawanyikeni.
Hatupo kwa ajili ya kuwachajisha, ndio hawa tunawasikitisha na kusafirisha.
Uza vitambulisho. Sawa? Uza, hamna cha kusafirisha cha nini?
Wamesema hapa hapa wamegeuza mambo. Ndio maana tumekuja.
Nendeni mhasibu mkafanye kazi zingine. Uzeni vitambulisho.
Ila vitambulisho tuletee mtuuzie.
Benjamin, chukua vitambulisho. Kitambulisho. Nani yule mtendaji? Nitakuja hapa nikute saa 8 una kitambulisho. Nitakuja saa 8.
Haya. Haya.
Chukua kitambulisho kwa mtendaji.
Hamna shida.
Haya, twendeni.
Wewe chukua usipate shida bwana.
Biashara, fanyeni biashara yenu.
Hamna shida.